Karibu kwenye mafunzo ya unenepeshaji wa ng'ombe kwa ajili ya kuzalisha nyama. Na katika utangulizi kwamba ng'ombe huchangia karibu 70% ya nyama ya nyekundu hapa nchini. Nyama nyekundu tunajumuisha nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi na nyama ya kondoo. Hizo ni nyama nyekundu ambazo maarufu. Kwa hiyo kwenye uzalishaji nyama ya ng'ombe na bifu inachangia 70% kwa kiwango hicho cha nyama inachozalishwa nchini. Sasa kwenye takwimu tulizo nazo ni kwamba Tanzania ina takribani ng'ombe milioni 36 kwa takwimu za wizara za mwaka 2022-2023, na ni nchi ya pili baada ya Ethiopia. Kwa hiyo sisi tunaongoza baada ya Ethiopia kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo, na sisi tunazalisha nyama ya ng'ombe kwa wingi sana Afrika, ni nchi ya pili baada ya Afrika Kusini. Sasa licha ya kwamba tuna idadi kubwa ya ng'ombe, lakini bado tunazidiwa na nchi kama Afrika Kusini, Kenya, Botswana na Namibia katika biashara za nyama duniani. Yaani ukiangalia ile export volume, sisi bado export volume yetu ni ndogo sana. Na sababu kubwa ni kwamba nyama yetu ni hafifu katika ubora, yani haifikii kiwango cha kimataifa ambacho ni international beef quality. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu lishe duni, lakini pia tuna huduma mbovu ama huduma duni za veterinari. Ng'ombe wetu hawachanjwi, hawahudumiwi vyema kwa wakati, hatuna certification za huduma za veterinari. Yani maana yake kama una ng'ombe shambani kwako hauna certificate yoyote ya shamba ambayo inaweza ikaonyeshwa kwa mtu ambaye anataka kununua labda ng'ombe au anataka kununua nyama kwamba kweli hili shamba linafuata kanuni zote za kuhudumia mifugo. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanatupunguzia sana thamani kwenye soko la dunia. Sasa kama nilivyosema kwamba Tanzania zaidi, licha ya kwamba tunazalisha karibu zaidi ya tani 500,000 za nyama ya ng'ombe, bado mauzo ya nje ni kiduchu sana, ni takriban tani 300 mpaka 400 kwa mwaka. Kwa mfano mauzo kulingana na taarifa za bodi ya nyama, mauzo ya mwaka 2022-2023 ni kwamba tuliuza nje tani 457 tu, utaona. Kwa hiyo licha kwamba tunazalisha karibu zaidi ya tani 500,000, lakini mauzo nje ya nchi ni tani 457 tu. Na Tanzania inayo nafasi kubwa ya kufanya biashara ya nyama nje ya nchi. Kwanza kama nilivyosema ni wazalishaji wakubwa, maana yake wazalishaji wa pili baada ya Afrika Kusini. Sasa kuna masoko makubwa sana ya nyama nje ya nchi, kwa mfano katika nchi za Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, alafu Bahrain, Kuwait, Oman, Komoro, Hong Kong, Jordan, Saudi Arabia. Kwa mfano mahitaji tu ya Saudi Arabia kwa mwaka ni tani 700,000. Na sisi Tanzania tuna nafasi kubwa ya kuhudumia hilo soko kwa sababu kwanza ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya Tanzania na Saudi Arabia, lakini pia usafirishaji wa nyama kutoka hapa kwenda Saudi ni rahisi kwa sababu ya miundombinu iliyopo ya meli. Sasa tumeona kuna nchi ambazo wao wametuzidi. Ni nini wao wanafanya ama wamefanya? Kwanza wamewekeza katika programu mahiri za kuboresha mifugo. Kwa mfano uzalishaji wenye lengo la kuboresha ng'ombe, na pia wamewekeza katika programu za kunenepesha mifugo huku wakidumisha lishe na huduma za veterinari. Lakini cha pili, wamerasimisha mashamba ya kimataifa, mashamba yao kimataifa, na mashamba yale yana vyeti vya ubora na vya kuendesha mashamba na pia na machinjio. Kwa hiyo katika kufanya hivyo, maana yake wanapokuwa wanapeleka Nyama yao katika masoko ya kimataifa, kunakuwa na certification kama nilivyosema, mashamba yale yanakuwa na certification kwamba yanafuata taratibu za na huduma zafuata taratibu na zote za kuzingatia afya, lishe katika mashamba, na hii inawahakikishia pamoja na ubora wa mifugo ya nyama yao, lakini pia inawapa vibali na urahisi wa kufanya biashara. Kwa mfano, nchi nyingi zinazohitaji nyama ambazo zimechinjwa zinahitaji nyama ambazo zimechinjwa kwenye machinjio bora zenye vyeti vya ubora. Na hiyo hapa kwetu ni changamoto. Kuna wafanyabiashara wengine hapa Tanzania wakati mwingine inawabidi wapeleke mifugo yao kuchinja katika machinjio ya Kenya kwa sababu wanasema wanakosa machinjio bora na yenye vyeti. Sasa sio machinjio tu, lazima machinjio bora yawe na vyeti. Kwa mfano, kuna machinjio mengine wana certification ambazo wanapewa labda na ISO. So utaona kwamba namna ambavyo wanajiweka katika nafasi nzuri ya kufanya biashara za kimataifa. Kwa hiyo nini basi kingine kinatakiwa kufanya? Ionekane kabisa kwamba swala la kuboresha mifugo lisiwe tu la kuachia wafugaji, bali linahitaji wawekezaji wenye nia ya dhati ya kufanya biashara. Kwa hiyo ndio lengo la mafunzo haya, kwamba tunapozungumza katika kuboresha biashara ya mifugo lisiwe swala tu la kuachia wafugaji, lakini liwe ni swala la wawekezaji na mtu mwenye nia thabiti kabisa ya kufanya biashara hii. Baada ya kuangalia huo utangulizi, sasa tuangalie kwamba unenepeshaji hasa ni nini. Sasa huu ni mpango wa kunenepesha ng'ombe, ni aina ya ufugaji ambao hulenga kunenepesha ng'ombe kwa lengo la kuongeza uzito ama uzani na kupata nyama bora ili kupata faida zaidi katika soko. Hii ni process ya kibiashara. So tunanenepesha ng'ombe, anaongezeka uzito, nyama inakuwa bora. Malengo yake ni kwamba tuweze kupata faida kubwa sokoni. Kwa hiyo nini tunakifanya ni kwamba ng'ombe hufungiwa katika eneo moja ili kuzuia asipoteze nishati kwa kutembea umbali akitafuta chakula na maji. Hiyo ni concept ya kwanza kwamba ng'ombe mara nyingi hawa wanaochunga, mfano ng'ombe wa kienyeji hawa wanaochunga na kujitafutia chakula na maji, mara nyingi ni kwamba wanatumia muda mrefu sana kuvitafuta hivi vitu, kwa hiyo wanapoteza sana nishati ya mwili na hivyo hawawezi kuongezeka uzito sana, na pia nyama yao kwa sababu ina exercise too much, inafanya mazoezi sana, pia haiwezi kuwa katika ubora ambao unahitajika. Sasa licha ya kwamba faida kubwa kwa ng'ombe kama nilivyosema kwamba akinenepeshwa anaongezeka uzani, lakini tumesema kwamba huwa na nyama nyingi, lakini kitu cha msingi kwamba ng'ombe pia akinenepeshwa anakuwa na nyama laini, tamu na yenye mvuto. Kwa hiyo zile qualities, kuna zile sifa za nyama bora. Kwa hiyo ng'ombe huyo, nyama inayotoka kwa ng'ombe aliyonenepeshwa huwa na sifa za nyama bora, na mara nyingi wateja wako tayari kulipia zaidi kuliko wanavyolipia nyama ya kawaida. Kwa hiyo tunasema kwamba nyama ya namna hii inaweza kufikia kiwango cha ubora wa nyama ya ng'ombe, yani quality beef, ambayo inaweza kuuzwa katika masoko maalum na kusafirishwa nje ya nchi. Kwa hiyo kibiashara ni kwamba licha ya kwamba mifugo hii na kuongezeka uzito, lakini kunakuwa na nyama ambayo inakuwa na ubora wa kiwango cha juu na kiasi kwamba inaweza kuuzwa kwa premium prices. Kwa hiyo customers, wateja wale wanaweza kulipia zaidi kutokana na ule ubora wa ile nyama. Sasa malengo makuu ya kunenepesha ni nini? Moja ni kuongeza tija ya uzalishaji wa nyama kwa ng'ombe, hasa hapa ng'ombe wetu wa kienyeji, ili kuzalisha nyama yenye ubora kwa soko la ndani na kimataifa. Lakini kitu cha pili ni kuzalisha nyama yenye viwango vinavyokidhi ubora wa nyama kimataifa ili kuwavutia wafanyabiashara wanaouza nyama nje ya nchi na hivyo kupata mapato mengi iwe katika nchi ama kwa wafanyabiashara hao. Lakini namba tatu, husaidia sasa kuchochea programu bora za uzalishaji, yani zile breeding programs za ng'ombe wa kienyeji zitakazowezesha kuzalisha ng'ombe wanaonenepa haraka na wenye kutoa nyama kwa wingi.